Na mtazamaji, hujambo na karibu kwenye habari za runinga ya Light, ikiwa ni tarehe 19 mwezi ni wa sita mwaka 2024. Karibu tukujuze kwenye habari zetu za siku ya leo. Mswada wa fedha umebadilishwa kuondoa pendekezo la VAT ya asilimia 16 kwenye mkate, usafirishaji wa sukari, huduma za fedha na miamala ya fedha za kigeni pamoja na ushuru wa magari wa asilimia 2.5. Aidha, hakutakuwa na ongezeko la ada za uhamisho wa pesa wa njia za simu na ushuru wa bidhaa wenye mafuta ya mboga pia umeondolewa. Michango kwa mifuko ya nyumba na pendekezo la ushuru ya bima ya afya ya jamii haitatozwa kodi ya mapato kuweka pesa nyingi zaidi mfukoni mwa wafanyikazi. Kundi la wabunge wa Kenya Kwanza walikutana katika ikulu ya Nairobi siku ya Jumanne. Wabunge na waseneta kunradhi walieleza mabadiliko yaliyofanywa kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2024 na mwenyekiti wa kamati ya fedha Kimani Kuria. Akizungumza kwenye mkutano huo, Rais William Ruto alisema mabadiliko kwenye mswada wa fedha yamezingatia maoni ya wananchi na wadau wengine wakati wa vikao vya ushirikishaji wa umma.
H proposes an introduction of motor vehicle tax at the rate of 2.5% of the value of the vehicle. With this clause, the committee knows the following. 1, Section 3(2) of the Income Tax Act defines what constitutes an income upon which a tax is chargeable under the Act. Whereas the proposed motor tax is levied on an asset and not on income as described by the Income Tax Act. The proposal, Honorable Speaker, to cap the levy at 100,000 shillings makes this tax discriminatory and non-progressive, because this essentially means that those motor vehicles that have a value of 4 million shillings and below would have paid the fair tax of 2.5%. But those vehicles that have of higher value of 2.5% would have paid a less commensurate percentage of that motor vehicle tax. The proposal will have adverse effects on the insurance taking behavior of motor vehicle owners and further lead to negative effects on the insurance sector. Honorable Speaker, notably also, commercial vehicles which are subject to advanced tax and would therefore amount to double taxation. We noticed concerns from the members of the public, most especially commercial vehicles take third-party insurance. Third-party insurance is a flat rate of 7,500 shillings. So if we impose 2.5% on a matatu that say is worth 4 million shillings, that means that the motor vehicle tax on that matatu would be 100,000 shillings. And considering that most of them struggle to even raise the 7,500 shillings comprehensive insurance, then that would be quite punitive and would actually even lead to them not taking the regular insurance for their motor vehicles. From the foregoing, the committee recommends therefore the deletion of the proposed motor vehicle tax.
Tunasonga mbele ambapo bunge la kitaifa limeidhinisha kikao maalum cha kujadili mswada wa fedha wa mwaka 2024 wenye utata kabla ya kuupigia kura siku ya Jumanne. Kikao maalum kilikubaliwa wakati wa kikao cha Jumanne na wabunge sasa wamepanga kikao cha ziada Alhamisi kuanzia saa 3 asubuhi. Hoja hiyo ilianzishwa na kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah kufuatia idhini ya kamati ya biashara la bunge.
Honorable Speaker, I beg to move that pursuant to the provision of Standing Order 33C, this House resolves to hold a morning sitting on Thursday, 20th June 2024, commencing at 9:30 a.m. for purposes of considering priority business. Honorable Speaker, this is on behalf of the House Business Committee that met this afternoon, earlier this afternoon, and the House Business Committee considered bringing this resolution and through this procedural motion to allow members adequate time, Honorable Speaker, to debate without anticipating debate the Finance Bill of 2024-2025, which we expect to be tabled In the course of this sitting by the Chair of Finance. And also, Honorable Speaker, considering that many members are very interested in contributing to the debate on the finance bill.
Tukisonga mbele ni kwamba chama cha wanasheria nchini LSK kinaendelea kuhakikisha kuachiliwa kwa waandamanaji waliokamatwa Jumanne wakati wa maandamano ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 jijini Nairobi. Rais wa LSK Faith Odhiambo alitoa tangazo hilo akisema kuwa baraza la kitaifa la chama hicho lilikuwa likishikilia doria katika vituo mbalimbali vya polisi karibu na eneo la biashara kuu la jiji hili kufuatilia kuachiliwa kwa watu hao. Alifichua kuwa tayari wale waliokuwa wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani waliachiliwa. Maandamano haya yalikuwa na lengo la kuwashinikiza wabunge dhidi ya kupitisha mswada huo ambao bunge lilijadili Jumanne. Waandamanaji kadhaa walikamatwa baada ya saa kadhaa za makabiliano na polisi ambao walirusha mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya watu baada ya polisi kutangaza kuwa maandamano hayo ni haramu. Kiongozi wa ODM Raila Odinga amesifu kikundi cha Wakenya ambao walikusanyika katika jiji la biashara la kati CBD Jumanne kushinikiza mswada wa fedha wa mwaka 2024. Kiongozi wa ODM ambaye awali ameshiriki katika maandamano mengi ya moto alishirikisha tena video ya washiriki mdogo wa maandamano wa Kenya ambao alidai kuwakilisha Raila wakati wa maandamano hayo. Wakati huo huo, muungano wa Azimio ulisifu Kenya baada ya maandamano ya Jumanne ukitangaza katika taarifa ya vyombo vya habari kwamba nguvu ya raia iliwatia shinikizo wabunge na maafisa wa serikali wenye kiburi na hivyo kusababisha kurudi nyuma kwa sasa.
The new Raila, we are the new James Orengo. Yes, you used to say that demonstrations were called by Raila Odinga and the ODM team and those that are against the government. But do you see any ODM person here? No. There's nobody who is wearing their t-shirts, their brands. There's no Wiper here. There's no Jubilee here. We are Kenyans, ordinary Kenyans who are tired of this government.
Kwenye habari sawia na hiyo ni kwamba afisa wa polisi alipoteza mikono yote miwili Jumanne mchana wakati kifaa cha kutolea machozi kililipukia mikononi mwake wakati wa maandamano ya ghasia ya Occupy Parliament, kulingana na ripoti ya polisi iliyowekwa chini ya jeraha kwa afisa wa polisi katika kituo cha polisi cha kati. Afisa wa kitengo cha kupelekwa haraka RDU aliyetambulishwa kama David Maina alilipua kifaa cha kutoa machozi lakini alichelewa kukiachilia. Hata hivyo na hivyo kusababisha jeraha hilo. Video kadhaa zilishirikishwa mitandaoni ambazo zinadaiwa kuonyesha tukio hilo lilionyesha afisa huyo akiwa akifunikwa na wingu zito la moshi. Baraza la vyombo vya habari nchini Kenya MCK limekemea polisi kufuatia matukio ya unyanyasaji na kukamatwa kwa wanahabari waliokuwa wakiripoti maandamano dhidi ya mswada wa fedha wenye utata wa mwaka 2024 katika eneo la kati la biashara la Nairobi CBD Jumanne. Mkurugenzi mtendaji wa MCK David Omwoyo alieleza mashambulio ya maafisa wa polisi waliokuwa na silaha ambao walipaswa kuwalinda wanahabari kuwa hayakustahili kwa kuwa wanahabari hao walikuwa wamejitambulisha kwa kutosha kwa kutumia vitambulisho vyao vya vyombo vya habari vilivyosajiliwa na jaketi. Aliendelea kutaja wanahabari angalau watano ambao walishambuliwa na kukamatwa bila sababu wakiwa kazini katika maandamano ya kujaza bunge. Miongoni mwao wawili kutoka vyombo vya habari vya kitaifa na watatu kutoka vituo vya ndani.
Hatimaye Jaji Mkuu Martha Koome ameapa kushinikiza mageuzi ya usalama katika idara ya mahakama ili kuhakikisha usalama wa majengo ya mahakama, hasa kulinda majaji, maafisa wa mahakama na wafanyikazi wakati wa utekelezaji wa majukumu yao. Koome alizungumza Jumanne wakati wa sherehe iliyofanyika katika mahakama ya Makadara kumwenzi hakimu Monica Kivuti aliyefariki kutokana na majeraha aliyoyapata baada ya kupigwa risasi na afisa wa polisi akiwa kazini Jumatano iliyopita. Alisisitiza kwamba tukio hilo lilionyesha hali ya sasa ya usalama katika idara ya mahakama. Alihakikisha kwamba chini ya uongozi wake matukio kama hayo hayatakaa kurudiwa tena.
Monica's blood did not shed in vain, and this incident will not happen again. The judiciary will work on boosting security across all court stations, like the CRJ has said. Meanwhile, the judiciary leadership will engage the executive and parliament to secure additional resources to support the implementation of all those recommendations.
Mtazamaji, kufikia habari hiyo ya Jaji Mkuu Martha Koome ndiyo inatufikishia mwisho wa habari zetu za siku ya leo. Labda nikufahamishe wale ambao walifanikisha habari za siku ya leo. Mwelekezi wangu wa kila siku akiwa ni Steven Wanjohi, na mpiga picha amekuwa ni Sheila Kemboi, na mtazamaji ambao ulichukua muda wako kutazama habari za runinga ya Light mchana wa leo. Mimi ni Brian Kipkemoi. Kuwa na mchana mwema.